Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye kwa fadhila zake ndiye aliyetujalia na kutuazima pumzi tukaweza kuidiriki siku hii ya leo, siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 7, na tunakuja kufanya sura 7 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziita kuwa ni munjiati. Ukisoma au kusomewa zinakuokoa kutoka kwenye matatizo. Kwa hiyo ni tarehe 7 mwezi wa 7 na sura zinazokwenda kusomwa ni 7. Kwa hiyo ni 7 7 hizo. Na 7 ni witiri, ni namba ambayo haigawanyiki kwa mbili. Na Mtume anasema nini kuhusu witri? Anasema autiru ibadallah, pendeleeni sana kufanya witri enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Na witri anayoipenda sana Mungu ni hii witri ya 7 hii. Witri ya 7 inampendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametujalia na ametuwafikia kulifanya jambo letu tarehe 7 ya mwezi wa 7 na sura zenyewe ni 7. Mimi naamini tukishiriki vyema bidhati alqalbi wal ikhlasi niyya, kwa dhati ya nyoyo zetu na kwa nia zilizo safi, Allah anakwenda kutengeneza ya kwetu. Tusemeni insha Allah. Naposema kwamba witri inayompendeza sana Mungu ni 7, tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba mbingu akazijalia zikawa 7, alipoiumba ardhi akazifanya zikawa 7, na hata mabahari alipoyapasua akayapasua kwa idadi ya 7. Tazama hata mahujaji wanapokwenda Maka kuhiji, wanapofanya ibada ya tawafu wanaizunguka Al-Kaaba mara 7. Lakini wanapokwenda matiti wanakimbia kwenda Safa, kisha wanarudi Marwa, wanafanya hivyo mara 7.
Na hata wanapokwenda kumpiga shaitani pale Jamarati wanapiga kwa mawe saba. Lakini pia hata wewe unaposwali, Mwenyezi Mungu amekutaka ukisujudu usujudu kwa viungo saba. Na sura zitakazosomwa leo katika zinguo letu la mchele ni sura saba, na zinafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo tunaweza kusema ni nuru ala nur, ni nuru juu ya nuru. Ni wewe mwenyewe namna gani utaonyesha ushiriki wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye akifanya jambo lolote alifanye kwa ufanisi uliokuwa mzuri, alifanye hali ya kuwa anayakini. Unapoomba dua, kitakachokusaidia wewe katika dua yako ni ile yakini, uhakika kwamba Allah anakwenda kukujibu. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume anasema muombeni Allah na hali ya kuwa nyinyi mna yakini kwamba mtajibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu duaa qalbi ghafilillah. Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule mtu ambaye moyo wake umemsahau Allah. Yaani ikiwa huna uhakika kwamba Allah atakujibu, inaonekana kwamba moyo wako wewe ghafilullah, umemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi nakutakeni tushiriki vyema katika dua hii, tukiwa na yakini, tukiwa na iman, lakini pia tukiamini kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutujibu. Dua hizi tunazozisoma hapa kituoni zina msaada mkubwa na zimewasaidia watu wengi. Nilikuelezeni kwamba hii dua ya zinguo la mchele mwaka huu nilikuwa nisifanye baada ya kuona tumechelewa sana, lakini kuna baadhi ya watu walinipigia kelele na wakanisihi sana tuifanye dua ya zinguo la mchele. Kwa nini? Kwa sababu imewaonyesha majibu. Walikuwa wamezongwa na mambo, lakini kupitia dua ya zinguo la mchele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondoshea mazito yao. Na ndio maana wanapendelea sana dua hii ya zinguo la mchele isomwe kila mwaka, na ni dua kubwa. Tunazo kweli dua ambazo ni za wastani ambazo zimekuwa zikisomwa kila siku ya Jumapili hapa kituoni, lakini pia tunazo dua kubwa kubwa. Miongoni mwa hizo dua kubwa kubwa ni hii dua ya zinguo la mchele. Na dua kubwa jamanini zipo. Mtu asije akakudanganya akakwambia dua ni dua tu, kuna dua kubwa na ndogo, dua ni dua tu, asikwambie hivyo. Dua kubwa zipo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba wake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana kawaida ya kuwajibu waja wake katika moja ya hali tatu. Yaani katika hizi hali tatu Allah anaweza akaichagua hali moja akakujibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kuwaeleza au kuzieleza hizo hali tatu. Akasema, imma an yuajila lahu da'watahu, mwanadamu anapoomba, ima Mwenyezi Mungu pale pale anaweza kumuharakishia majibu yake, pengine hata kabla ya kunyanyuka kutoka katika majlisi aliyokaa, Mungu anampa. Hiyo ni hali ya kwanza, na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujibu katika hiyo hali ya kwanza, tusemeni amin. Lakini hali ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa imma an yudakhiraha fil akhirah, Ima Mwenyezi Mungu anaweza akamtunzia yale majibu akaja kumjibu akhera, hali ambayo wengi hatupendi. Kila mmoja akifanya tathmini hapo alipo, hapendi kujibiwa akhera. Kwa nini hapendi kujibiwa akhera? Kwa sababu ili ujibiwe akhera lazima ufe, uzikwe. Ukishazikwa katika maisha ya barzakhi, ungojee mpaka kufufuliwa, ndiyo ujibiwe dua yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuingiza peponi, kukuingiza peponi. Sasa hii hali ya pili wengi hatuipendi, sawa jamani. Lakini hali ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, wa imma an yasrifa anhu minasui mithla, Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoshea wewe muombaji matatizo yanayofanana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Aliposema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maswahaba wakamwambia Mtume, idhan nukthira ya Rasulallah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah. Mtume na yeye akawaambia, fallahu akthar, mkizidisha Mwenyezi Mungu na yeye anafanya nini? Anazidisha. Hii inamaanisha nini? Ziko dua kubwa ambazo na majibu yake ni makubwa. Miongoni mwa dua kubwa zenye majibu makubwa ni hii dua ya zinguo la mchele ambayo inaambatana na as-saifu al-qati' bi sab'ati al-munjiyat, dua ya panga lenye kukata inayoambatana na sura saba ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza ukizisoma au kusomewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuokoa kutoka kwenye matatizo. Na mimi nataraji kwa dua tutakayoisoma leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuvua mashakiri tulionayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Jamani, miongoni mwa mambo yanayotusumbua katika maisha haya ya dunia, namba moja ni vitu vingapi? Ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, masu sihir, ni hii miguso ya kichawi. Umefanyika utafiti ikagundulika zaidi ya 75% matatizo yanayowasibu binadamu katika milango yao ya afya au milango yao ya mali au milango yao ya biashara au katika ndoa zao, katika kazi zao na mambo mengine yanayotaalaki na maisha, miongoni mwa vitu vinavyosababisha ni miguso ya kichawi. Na uchawi jamani upo, ni kwa sababu Allah ametujalia macho mawili, lakini wale waliojaliwa macho manne huona maajabu mengi katika mgongo huu wa ardhi. Wapo watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mambo manne, wanashuhudia vitu ambavyo nyinyi hamuvishuhudii. Mtume anasema ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Katika dunia lazima utakufa. Kwa hiyo kuna watu wanashuhudia maajabu yanayosababishwa na wachawi. Uchawi upo, mtu asije akakudanganya. Na uchawi una madhara makubwa tena mengi katika maisha ya mwanadamu, na hili analithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabiullahi Suleimani hakukufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru, kwani walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Sasa Allah anaposema mashaitani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi, ndio amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba kuna nini? Kuna uchawi. Na Allah ndiye asdaqul qailin, ndiyo mkweli zaidi ya wote. Sasa anaposema uchawi upo, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, Utamwamini nani usipomwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo uchawi upo jamani. Zaidi ya 75% matatizo yanayosababishwa katika afya, katika mali, katika biashara, katika ndoa na kadhalika, yanasababishwa na uchawi. Famina sihru ma yusabibu thaqla fi siha. Miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unasababisha uzito katika milango ya afya. Na uchawi ukishakusababishia uzito katika milango ya afya, utazunguka sana, huenda mashariki mwa ardhi, magharibi yake, kaskazini, kusini, utamaliza waganga na waganguzi, tena watumiao vitabu na mitishamba, tatizo la kiafya litakuwa liko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu waganga wengi hufanya elimu zao pasina maarifa, na elimu hii ya tiba inatakiwa itanguliwe na maarifa, ujue namna ya kumrogoroa mtu. Hawezi kutibika mwenye tatizo la uchawi unaosababisha uzito mpaka afanyiwe zinguo. Na miongoni mwa mazinguo yenye kufanya vizuri ni hili zinguo la mchele linaloambatana na dua ya Saiful Qati, tena zikiwemo ndani yake sura 7 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akisomewa mwenye matatizo Allah anamvua kutoka kwenye hayo matatizo. Sasa huenda wewe unayesumbuliwa na maradhi na huenda umehangaika kutaka kujitibia maradhi yako, lakini tatizo liko pale pale. Basi mimi ninaamini kwa zinguo hili, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakwenda kukuponya maradhi yako. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia famina sihiri, miongoni mwa uchawi ma yusabibu bataa fil mali, upo uchawi ambao ukifanywa unazalisha uzito katika milango ya mali. Utamkuta mtu anafanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, anazunguka mashariki magharibi, anakwenda mbio kweli kweli, lakini wallahi akitazama mkononi hakuna anachomiliki. Mwenzie anayefanya juhudi kama yake anamiliki kipato kizuri na anafanya maendeleo makubwa katika dunia hii. Juhudi ni ile ile na unachokifanya wewe ni kile kile kinachofanywa na mwenzio. Kwa nini yeye afanikiwe? Kwa nini wewe usifanikiwe? Na ili hali nyinyi wote mumeziendea sababu za kufanikiwa. Basi jua kwako wewe kuna walakini. Upo uchawi ambao unazalisha uzito katika milango ya mali. Kuna haja ya kuzinguliwa mlango wako wa mali, na zinguo ambalo limekuwa likifanya vizuri ni hili zinguo la mchele ambalo litaambatana na dua ya Saiful Qati'i, zikiwemo sura 7 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziita kuwa ni munjiat. Ukisisoma au kusomewa, Mwenyezi Mungu anakuvua kutoka kwenye hayo matatizo. Lakini yuko mtu mwingine anafanya juhudi kuitafuta pesa, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia, anaikamata pesa mkononi, lakini pale tu anapokuwa ameishika ile pesa, matatizo huanza kupanga foleni. Likitoka hili linakuja lile, limetoka lile linakuja hili. Matatizo ni kubadilishana tu, kana kwamba haya matatizo ni kiumbe hai, kimefahamu kwamba huyu bwana kishazishika, sasa tupange foleni kwa ajili ya kuzipururua. Na kweli matatizo ni kiumbe hai wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mashaitani wanazalisha matatizo, na mchawi anapotaka kukuroga wewe hutumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jini, mashetani wa kijini. Kwa hiyo mashetani wa kijini wanapata taarifa kwamba wewe tayari umekushapata pesa. Wakishapata taarifa wanapeleka kwa mawakala wao ambao ni wachawi. Wachawi wanatoa amri, kazalishe 1, 2, 3 mpaka pesa ziishe.
Na uchawi bwana, tunaambiwa muqayyadatu bi awamiri sahiri, huwa unafata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Yani mchawi namna atakavyouelekeza uchawi ndivyo unavyokwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wale mashetani watazalisha matatizo, yatakuwa yanapanga foleni, likitoka hili linakuja jingine. Wewe utatumia zile pesa ulizozipata kutatua changamoto mpaka pesa zinamalizika. Na pesa zikimalizika, cha ajabu yale matatizo huyaoni tena. Jamani, hali kama hizi hazikukuteni? Sasa utakuwa ni mtu mwenye kumark time, hutofanikiwa. Kwa hiyo kuna haja ya kuuzingua mlango wako wa mali kupitia zinguo la mchele ambalo linaambatana na dua Saiful Qati na sura 7 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha na kuelekeza, ukizisoma au kusomewa Allah anakuvua kutoka kwenye hayo matatizo. Nafahamu kwamba humu miongoni mwenu wapo wafanya biashara, tena wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia maarifa ya kutosha katika kufanya biashara. Wengine wana experience ya biashara, na huenda biashara yako umeifungua mahala ambapo wewe mwenyewe unahisi kuna mzunguko, na katika hilo eneo hauko peke yako, huenda umepangana na wafanya biashara wengine, lakini cha ajabu umelifungua duka lako au genge lako au kibanda chako au mgahawa wako, umeufungua min tului alfajri ila ghurubi shams, toka jua la chomoza mpaka linazama, unashuhudia wenzako tu ndio wanaouza, wewe huuzi, na biashara yako ni kama yao, na huenda ya kwako umeiboresha kuliko wao. Kwa nini wanaacha kilicho bora wanakwenda kuchukua kisichokuwa bora? Huwezi kujua hapa kuna mambo katikati. Kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyokuzuia wewe kuuza katika biashara yako. Sasa vipingamizi hivi ndugu zangu huondoshwa na dua kubwa kubwa, na mfano wa dua kubwa kubwa ni hii dua ya zinguo la mchele, ambalo zinguo hili linaambatana na dua ya Saiful Qati'i, ndani yake zikiwemo hizi sura 7 Almunjiyat. Ukizisoma au kusomewa, Allah subhanahu wa ta'ala anakuvua kutoka kwenye matatizo. Na mimi naamini tukishiriki vyema, Allah anakwenda kutuvua. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Wapo wenye matatizo katika ndoa zao, wapo ambao hawajaolewa, lakini pia wapo ambao wameolewa. Wewe ambaye hujaolewa, kuna mlango wa mahusiano. Huu mlango ukishavurugwa huu, lazima upate zinguo. Huwezi kuolewa bwana, utakuwa unazishuhudia ndoa kwa majirani tu. Ukitazama wanamume waliokuchumbia yapata 15, lakini hakuna hata mmoja aliyelipa mahari akakuoa. Na ukijitazama huna kasoro. Kuna haja ya kuuzingua mlango wako wa mahusiano. Hata wewe kijana ambaye unakataliwa, unaoa lakini hudumu katika ndoa, uzingue mlango wako wa mahusiano. Lakini wapo ambao wameolewa au kuoa, lakini kila siku ndoa yao baitur rahil wan nizai wal firaq, kila siku ni kufukuzana, kuzozana, kugombana, kutishiana matalaka. Ndoa haina utulivu. Na ndoa bana ni asakina, ni utulivu bana. Kila mtu anataka apate raha kupitia ndoa yake. Sasa kuna haja kadhalika ya kuuzingua mlango wako wa ndoa ili uishi kwa salama. Na ndio tukasema jitahidini kuhudhuria leo katika dua hii ya zinguo. Maandalizi ya dua ya zinguo ni wewe kupata mita 1 ya kitambaa cheupe, lakini pia unakuja na nusu kilo ya mchele. Huo mchele jamanini, sio wa kula mimi, mtaona kazi yake leo, lakini kinachosalia hutolewa sadaka. Pana mahusiano makubwa mno Baina ya kutatua shida zako na sadaka kuna mahusiano makubwa sana. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hasinu amwalakum bizakati wadawu maradhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Mahusiano baina ya sadaka na kutatua nini? Kutatua shida. Tena sadaka hii sisi tutatoa kwa ndege wasiokuwa na madhambi, mfano wa bata, mfano wa kuku na ndege wengine kama vile njiwa, hawana madhambi. Wakiitumia sadaka inapokelewa haraka na inakuwa na ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anaweza akasema ndege nao hupewa sadaka. Ndiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye kila kiumbe chenye ini ndani yake kuna sadaka. Sasa bata hana ini? Haujawahi kushuhudia ini la bata wewe? Kuku hana ini? Njiwa hana ini? Kila kiumbe chenye ini ukitoa sadaka inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kufanya zinguo, mchele umetumika, unaobaki kuna sadaka tutakazozitoa sisi kwa ndege, lakini pia hata kwa binadamu. Kuna mahusiano makubwa baina ya kutatua shida zako na sadaka kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu, wengi mmekuja na vitambaa na mmekwishapimwa, mmeleta malighafi ya mchele. Kitambaa kile kimekatwa zile kamba pembeni, zikaunganishwa, kila mmoja akapimwa dhiraa kumi na ngapi? 12. Na hata wapimaji niliwaambia, hakikisheni mnahesabu na yule mnayempima, asije akasema kwamba kuna ujanja fulani umefanyika. Na wale waelewa tuliwaambia wajipime wao wenyewe. Kama ni mtu kukosea akosee mwenyewe, lakini sio sisi. Huwezi kujipima we mwenyewe, kuwa makini pale unapopimwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukuonyesha alama za kukubalika zinguo lako kupitia kamba yako hiyo ya dhiraa 12. Unakwenda kushuhudia wewe mwenyewe. Baada ya kuwa umepimwa zile dhiraa 12, ile kamba utaikunja hivi. Ukifikia wakati wa kunuia, utanuia wewe mwenyewe au utanuizwa. Kisha ile kamba utaikalia katikati ya makalio. Tunaposema katikati ya makalio, kila mmoja anafahamu. Kisha dua itaanza kusomwa, mlango wa kwanza, mlango wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka milango mingapi? Au zimepungua? Wapo ambao watakuta vipimo vya dhiraa 11, na kuna wengine watakuta vipimo vya dhiraa 10, wengine watakuta 9, wengine 8, wengine 7. Ukikuta hivyo, nyanyua mikono, sema alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, zinguo limekubali. Kinachobakia sasa ni kupata dawa yetu ya zinguo, na nilisema leo mimi nitatoa pisi 200 bure kwa wale watakaowahi kuchukua namba, na walillahi alhamdu, namba zimechukuliwa na watu 200 wamekamilika. Alimuradi unayo namba yako utapata dawa hii ya zinguo. Ni muhimu sana kupata dawa hii. Kwa nini ninasema ni muhimu sana? Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha watu watumie dawa hali ya kuwa anajua dua zipo. Hakuwa akijua Mtume kwamba dua zipo, lakini pamoja na kwamba anajua kwamba dua zipo, bado akaonyesha umuhimu wa dawa. Akasema, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila kauwekea nini? Kauwekea dawa. Au unaweza ukafasiri Mwenyezi Mungu hakuweka matatizo isipokuwa ameyawekea ufumbuzi. Sasa wakati mwingine ufumbuzi wa matatizo ni kutumia dawa. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunayo dawa yetu ya zinguo, lazima uipate hapa. Wewe ambaye hukupata namba utainunua kwa sadaka shilingi 10,000. Wewe ambaye unayo namba utapewa bure. Kuna vitu saba kwenye dawa yetu hii. Tazama mambo namna yalivyo. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, dua ina milango 7 inayotokana na sura 7, lakini hata dawa yetu ya zinguo ina vitu vingapi? Ina vitu 7. Usicheze na 7 wewe. Kuna siri kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye 7. Kitu cha kwanza ambacho kimeingia kwenye dawa yetu ya zinguo ni mchele wenyewe ambao umenunuliwa kutoka kwenye duka linalouza sana. Kuna nafahat, kuna siri nyingi kununua mchele kutoka kwenye duka linalouza ili ukaingie kwenye dawa. Kuna siri kubwa. Mchele huu umesagwa vizuri, unga wake umeingia kwenye dawa ya zinguo. Lakini pia tumenunua sukari nyeupe kutoka kwenye duka linalouza sana, na yenyewe imesagwa imeingia kwenye dawa yetu ya zinguo. Utamu una siri katika kunogesha ndoa, utamu una siri katika kunogesha biashara, utamu una siri katika kunogesha kazi, utamu una siri kunogesha nuru ya mwili wako na mvuto katika mwili wako. Ndio maana tumeichukua sukari nyeupe ikasagwa vizuri na yenyewe imeingia kwenye dawa yetu ya zinguo. Lakini kitu cha tatu ambacho kimeingia humo ni fusho la marihi. Ukienda katika maduka ya dawa za kisunna ukamwambia muuzaji nipe fusho la marihi, atakupa mchanganyiko wa aina 7 za dawa, ambao huu mchanganyiko wa aina 7 ndio unatengeneza kitu kinachoitwa fusho la marihi. Fusho hili limesagwa, unga wake umeingia kwenye dawa ya zinguo. Lakini kitu cha nne, tumechukua ubani ambao ni grade 1 na wenyewe umesagwa umeingia. Kitu cha tano, kuna dawa inayoitwa Qisti imesagwa na yenyewe imeingia. Sita ni Fathul Jasad, dawa inayofungua mwili. Hii kwa Kisukuma inaitwa italigula, kwa Kiarabu ndio Fathul Jasad, inafungua mwili. Lakini pia tumeweka humo kishawishi watu au kitongoza watu, ni dawa maalum. Kwa ni mchanganyiko wa aina ya dawa ngapi? Dawa 7, ambapo unapewa leo tarehe 7 mwezi wa 7. Baada ya dua ya milango 7 unapatiwa dawa yenye mchanganyiko wa vitu vingapi? 7. Hii dawa ukishafika nyumbani, baada ya kuwa umepima na umeona kwamba lile zinguo limekwisha pungua, andaa maji wakati wa kulala yanayotosha kuoga mwili wako mzima. Usiniambie maji kiasi gani, wewe mwenyewe unajua mwili wako unatosha maji kiasi gani kwenye chombo chochote. Maanake mpaka vyombo watu wanauliza, je, ni ndoo au beseni? Chombo chochote kile. Ukishaandaa yale maji, na ni vizuri yawe vuguvugu, tia ile kamba kwenye yale maji iende mpaka chini ya kile chombo, kisha chukua dawa yako kidogo ya zinguo, tia kwenye hayo maji, kisha nuia lile unalotaka wewe kulizingua, iwe ni mlango wako wa mali, mlango wako wa biashara, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, au mlango wako wa afya, unanuia, kisha unakoga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga, unakwenda kulala. Ile kamba unaiacha humo humo kwenye ndoo au kwenye beseni. Kesho asubuhi utaoga kawaida, utaenda kwenye shughuli zako. Usiku ukishaingia siku ya pili, ongeza maji kwenye kile chombo chenye ile kamba, tia na dawa kidogo, kisha koga, lala. Fanya hivyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka siku 7. Lazima iwe ni 7. Tumefanya tarehe 7 mwezi wa 7, dua ina milango 7, dawa yenyewe ina mchanganyiko wa vitu 7, na wewe uikoge siku ngapi? Siku 7. Usicheze na 7 bwana. Ukifuata utaratibu utakuja kuniambia. Ukishamaliza zile siku 7, Unachokifanya ile kamba we ianike ikauke. Ikishakauka ichome moto, lile jivu lake litunze, na lenyewe unalikoga kwa muda wa siku 7 kidogo kidogo unapotaka kulala. Halafu baada ya hapo jikague kwenye afya yako, jikague katika mlango wa mali, jikague katika biashara, jikague katika ndoa. Utakuja kuniambia mambo utakayoyashuhudia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na mambo haya jamani, sio ushirikina. Mnadanganywa sana na hao mawahabi. Mawahabi wanakudanganyeni sana. Yule muwahabi mimi nishawahi kufanya naye mjadala siku moja, alikuja Nera kule. Ah, Sheikh Abu Jada, wewe wafanya dua zako za kishirikina. Nikamwambia shiriki ni nini? Shiriki akasema ni kumwabudu asiyekuwa Allah au ni kumuomba asiyekuwa Allah. Sasa wewe umeona hapa tunamuomba asiyekuwa Allah au tunamwabudu asiyekuwa Allah? Au kinachokuchanganya wewe ni hii labda michele. Kwa nini mchele? Kwa nini kamba? Sasa mbona mambo haya Mtume kishatuwekea msingi? Hivi Mtume wakati anahama Maka anaenda Madina, wakati ule nyumba yake imezungukwa na Makuraishi, Mtume alisomea nini? Kwa hiyo alifanya shirki? Kukisomea kitu umefanya shirki? Inategemea kile unachosoma ni nini. Si ni Qur'ani ambayo imeshushwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi hawa wakoje hawa? Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ameingia kwenye vita vya Badri, tena wakati huo Mtume na masahaba wakiwa 313, makafiri walikuwa 1000. Kwa hesabu za haraka haraka hawa 1000 watawashinda hawa 300, kwa sababu kama wako 300, mtu mmoja anapigana na watu wangapi? Sikaribia watatu na zaidi, mtu mmoja. Yaani mtu mmoja anachangiwa na watu watatu na zaidi, si atashindwa huyo mmoja? Sasa wakati ule vita vinataka kuanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua gao la mchanga. Kwa nini asiombe tu? Si mchanga ni shirki, kwa nini Mtume asiombe tu? Kwani ilikuwa inashindikana kuomba na akajibiwa? Lakini alichukua ule mchanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shahatil wujuhu, ule mchanga akaurusha. Ni mchanga mdogo sana, kiganja tu cha mkono, lakini ule mchanga uliwaenea watu wote 1000. Wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye macho, wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye midomo yao, wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye pua zao na kwenye masikio yao. Nguvu zikadhoofika, Waislamu wakawa wanawapiga watakavyo, wakaibuka kuwa washindi katika vile vita, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ya Muhammad, haukutupa ule mchanga. Ulipoutupa ule mchanga, Allah ndiye aliyetupa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wakati anasomea alikuwa anamtegemea nani? Na sisi tunapousomea mchele tunamtegemea nani? Hivi hawa vipi? Ni uchache wa ilmu hawa, ni kutokuwa na ilmu. Shirki iko wapi? Manake huwa nakaa naitafuta shirki sioni. Kwa hiyo msije mkadanganywa. Hapa ndipo mahala pa salama, hakuna ramli, hakuna ushirikina, kwa sababu wakati mwingine ushirikina unamtumbukiza mtu kwenye matatizo. Msipendelee sana kuwa washirikina. Kwa mimi naamini tukishiriki vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutatua changamoto tulizonazo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini baada ya dua ya leo, dua itakayofuatia ni dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra, itakayoambatana na jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman, ndio itakayofuatia. Sasa kuna baadhi ya watu wanachanganyikiwa tunapoita jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman, wanadhani kwamba lile jamvi alilokalia Suleimani ndio hili.
Nabiullahi Suleimani alikuwa ana pete, na hiyo pete alikuwa akiitumia kama muhuri. Kwenye pete yake kulikuwa kumeandikwa majina saba, na haya majina ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Hivi akiombwa Allah kupitia majina yake kuna kosa gani? Sasa haya majina saba haya wanawazuoni wameyatengenezea wafku ambao wameuita kuwa ni musabaa, ni wafku wenye vyumba saba. Kwenye kila chumba kimoja limekaa jina la Mwenyezi Mungu miongoni mwa haya majina saba. Ni mfano wa jedwali hivi. Sasa majedwali haya huwa yanaandikwa kwenye kitambaa cheupe, upande wa kulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na upande wa kushoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa katikati huwa panaachwa wazi, lakini si kwa maana ya kuachwa wazi, huwa panaandikwa majina ya majini wote, makabila yao, na sasa yameandikwa pale katikati, ambapo wewe unatakiwa upite katikati, ukiyakanyaga majina hayo, pembeni unalindwa wewe na majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulinzi ukiwa kulia na ulinzi ukiwa kushoto, wewe unapita katikati, unakanyaga yale majina yao, unakanyaga makabila yao, unakanyaga mataifa yao. Hili jamvi huwa lina maajabu makubwa sana. Nimelifanya Kigoma Ujiji, limeonyesha maajabu makubwa sana. Watu wa Ujiji ni majeuri. Tuliwaeleza kama wewe ni mchawi usije kupita kwenye lile jamvi, utaumbuka. Kama mnavyojua jamani, Waha, kama mpo Waha humu mtanisamehe. Wengine wanajua mimi ni Muha, mimi ni Mnyamwezi, baba yangu mama yangu ni mtu wa Singida. Mimi sio Muha. Kigoma nimelelewa tu eh? Sawa eh? Kigoma nimelelewa tu. Kwa hiyo kama mpo Waha mtanisamehe. Sawa eh? Wabishi anataka aone nini kitatokezea, kumbe ni mchawi maskini ya Mungu. Kuna mwingine anajua kwamba ni mchawi kabisa na anaruka, lakini kang'ang'ana kuja. Walidhalilika sana. Tatizo lenu nyinyi amtazami YouTube na mmekalia viswaswadu. Nunueni smartphone. Mtu kang'ang'ana na kiswaswadu, anakifunga na laba bendi, anakifunga mipira, kikianguka kinasambaa, yeye kang'ang'ana nacho tu. Funga hivi na weka, tunza pesa, nunua smartphone, utazame maajabu ya jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman, mambo yaliyotokea kule Kigoma. Lakini kuna wengine ni wachawi, lakini walikuwa hawajijui kuwa ni wachawi, na hao ni wengi. Tunahitaji hao kuwasaidia. Wapo watu wanatumikishwa kichawi, lakini pasina kujijua, wanaruka, wanawanga, lakini wao wenyewe hawajui. Sasa hawa hakuna tatizo, wakija ndio tunawasaidia kuwaondoshea tatizo. Lakini wewe unajua kabisa unawanga, halafu unakuja utaumbuka wewe. Sasa lile jamvi lina maajabu makubwa, na kila ambaye anahisi anayo matatizo, iwe ni ya kurogwa, miguso ya kishetani, iwe ni hasadi, iwe ni vijicho, iwe ni nuksi, anatakiwa kupita kwenye lile jamvi. Kuna baadhi ya mambo atayashuhudia. Kwanza kabisa, atakapotaka kwenda kupita kwenye lile jamvi, kutaibuka nafsi ngapi? Nafsi mbili. Moja inamwambia pita, lakini nafsi nyingine inamkataza. Kuna baadhi ya watu kule Kigoma walikuwa wanajishauri, anatanguliza hivi mguu kutaka kupita, anarudi. Wakati mwingine anasukumwa ili apite kwa nguvu. Ndio ujue jamvi hili lina maajabu makubwa sana. Sasa nafsi moja katika hizi nafsi mbili, nafsi moja ni msaada utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unashinikizwa wewe upite. Lakini nafsi nyingine ni sheitani anakuzuia kupita kwa sababu anajua utafanikiwa. Lakini ile nafsi inayokuambia kupita itashinda, kwa sababu ni msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inayokuzuia kwa sababu ni sheitani. Siku zote sheitani hushindwa, inna kaida shaitani kana dhaifa. Vitimbwi vya sheitani siku zote ni dhaifu. Cha ajabu sasa, utakapopita kwenye lile jamvi, cha kwanza unapotaka sasa kutaka kupita, ule mwili utajizoazoa, utapata vipere vya baridi, mwili utajizoazoa. Jua kwamba wewe unayo matatizo na hilo jamvi linakwenda kufanya operation dhidi yako wewe. Hiyo ni alama ya kwanza. Lakini alama ya pili, ukikanyaga tu kwenye lile jamvi, kama unayo matatizo, utahisi kana kwamba umepigwa na shoti ya umeme. Usiogope. Kuna mtu mwingine akisikia sifa hizi, mimi siwezi kupita. Sasa utakaa na matatizo mpaka lini? Usiogope, we pita. Hiyo shoti ni jamvi linafanya operation ya kuondosha uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho, nuksi na kadhalika. Pita, hakuna madhara yatakayokusibu wewe. Lakini dalili nyingine, kuna kitu kinachoitwa tashannujati al-asabiyya. Mwili utatetemeka, mwili utavibrate. Hivyo ndivyo jamvi linafanya operation. Lakini kuna baadhi ya watu watavujwa na jasho jingi, tena jasho lenye harufu kali. Na haya yote nayoyasema kule Kigoma yalitokea. Ni jamvi hilo linafanya operation katika mwili wako. Lakini pia unaweza ukahisi alaman shadidan fil batni, maumivu makali sana tumboni, na unaweza kuhisi kutaka kujisaidia. Vyoo tunavyo vingi tu, kuna kingine kiko hapa, kingine kile, kingine msikitini. Tena ni vyoo vyenye thinki. Nenda kajisaidie, tazama kinachotoka. Kule Kigoma kuna watu wamejisaidia ajisamun ghariba, viwiliwili vyenye kutisha, viwiliwili vyenye uhai. Na mimi niliwapa tahadhari nikawaambia, ukijisaidia kiwiliwili cha namna hiyo chenye uhai kinachopumua, ngojea dakika 5 kitazame, kitakufa, hakitoendelea kuwa hai. Ndio uchawi umekufa hivyo. Watu wameyashuhudia mambo kama haya. Lakini kuna baadhi ya watu watahisi kichefuchefu, kuna wengine watatapika. Kule Kigoma kuna baadhi ya watu walitapika mahirizi, nyuzi nyuzi wametapika. Wengine wametapika mfano wa jinyama la mafuta hivi, tena lenye hisia, lenye uhai. Vitu kama hivi vinatokea. Lakini kuna wengine wakipita kwenye lile jamvi watahisi wamefunikwa na kiza kinene. Hilo ni jamvi linafanya operation katika maisha yao. Kwa hiyo wasiogope, wanatakiwa waendelee kupita. Lakini wapo ambao watahisi dhiki ya nafsi na kifua kubanana. Wengine watahisi kupiga kelele na wengine watalia pasina kujua kwamba wanapiga kelele au wanalia. Ni jamvi linafanya operation. Wako ambao wana majini, majini watapanda, lakini itakuwa ni sababu ya kuondoka katika miili. Lakini wapo ambao watahisi vichwa vinauma sana, na kuna wengine watahisi kutembelewa na vitu kwenye mwili. Kama ulikuwa unatembelewa siku zote, ukipita ile hali itaongezeka maradufu, yani itachachamaa. Hapo ndipo jamvi la Nabiullahi Suleimani linafanya operation yake. Dua hii pia na yenyewe ni kubwa sana na imewasaidia sana watu, na mimi ninaamini wewe ukishiriki itakusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Jumatatu usiku tutatangaza tarehe rasmi. Fuatilieni Redio Ikra, tutatangaza tarehe rasmi ya dua ya jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi. Usikose katika dua hiyo. Lakini tunapomaliza jamvi tu, siku hiyo ya jamvi tutazindua Ahlul Badri watakaojiandikisha kushiriki kwenye nini?
Ahlul Badri ndio dua yetu ya mwisho kwa mwaka. Huwezi kuwatibu watu alafu ukawaacha hivi hivi pasina kuwakinga. Hizi ni program za kituo chetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na azidi kutuwafikia, kwani yeye ndiyo waliyu taufiki. Sasa kinachofuatia hivi sasa, kinachofuatia kwa wale ambao hawajapata dawa ya zinguo, mimi nitaitoa hapa kwa sadaka ndogo kabisa, shilingi 10,000. Tukisema sadaka ndogo 10,000 watu wanaguna, eti wanaona nyingi sana. Sasa wewe umesomewa dua bure na dawa unapewa kwa shilingi 10,000. Hivi ni mganga gani utakwenda kwake akwambie shilingi 10,000 akutibie? Lakini sasa wewe ambaye utanunua, nitakupatia na mafuta. Mafuta maalum kabisa haya. Ndani yake kuna mchanganyiko mzuri, kuna binti Sudani, kuna Gift of Zanzibar, kuna miski ndani yake, kuna ile miski nyeupe ya unga imepikiwa humo, kuna harmal. Yaani ni mchanganyiko mzuri sana. Sasa wewe ukimaliza kuoga usiku, ile dawa yako ya zinguo unajipaka mafuta yako, ndio unafanya nini? Unalala. Wewe utakuwa una ziada, umewazidi wengine. Umetoa 10,000 lakini umepatiwa na nini? Na mafuta. Na wewe ambaye umepewa dawa ya bure, huenda unahitaji na kudekia pia kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako. Pengine hiyo pakti haitoshi, unaweza ukanunua ukapata na ziada ya mafuta. Sawa sawa jamani. Sasa tuchukue fursa hii kukaribisha wale ambao hawajapata waje na shilingi 10,000 zao hapa ili tuweze kuwapatia dawa hii ya zinguo. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.